Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ikiwa leo ni Agosti 18 mwaka wa 2025, siku ya Jumatatu, katika mwongozo wa kujifunza Biblia tutajifunza mada isemayo kujiandaa kupokea zawadi. Soma Kutoka sura ya 19 ya 9 hadi 25. Mungu aliwaandaaje Israeli kupokea Amri Kumi? Mungu alitoa maagizo mahususi ya kile Waisraeli walichopaswa kufanya katika kujiandaa kwa ajili ya kutolewa kwa sheria katika mlima Sinai. Usafi wao wa nje ulikuwa wa kuakisi kujitoa kwao kikamilifu kwa Mungu. Walipaswa kuwa tayari kwa ajili ya udhihirisho wa kifahari wa utukufu wa Bwana uliokuwa karibu kuja, na alipokuja uliambatana na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima na sauti ya baragumu iliyolia sana. Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Kutoka sura ile ya 19 ya 16. Amri Kumi za Mungu ni kiini cha ufunuo wa Mungu na maadili ya kibiblia. Inajumuisha kiini na msingi wa viwango vya kiungu kwa wanadamu wote. Kanuni zake ni za milele na za ulimwengu wote. Kwa mujibu wa maelezo ya Biblia, Amri Kumi za Mungu zilitangazwa na Mungu. Kutoka sura ya 19 aya ya 19, Kutoka 20 aya ya kwanza, Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya 4, aya 5 na 24, na ziliandikwa na yeye. Kutoka sura 24 aya 12, Kutoka 31 aya 18 na Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya 22. Zilitolewa mara mbili kwa Musa kama zawadi maalum. Kutoka 32 ya 19, Kutoka 34 ya kwanza na Kumbukumbu la Torati sura ya 10 aya ya kwanza na ya pili. Katika kitabu cha Kutoka, Amri Kumi za Mungu zinaitwa ushuhuda. Kiebrania edut, Kutoka 31 ya 18, au zinaitwa maneno ya maagano. Kiebrania dibre haberit, Kutoka 34 aya 28. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati zimeandikwa katika mbao za agano. Kumbukumbu la Torati sura ya 9 ya 9 ya 11 na 15. Hakuna kitabu chochote katika Kiebrania kinachotumia neno amri kumi. Kiebrania mitzvot, yaani amri. Badala yake mara tatu wanaziita maneno kumi. Kiebrania aseret hadebarim, kutokana na neno dabar linalomaanisha neno, sentensi, jambo au hoja, kitu, kauli, kisa, ahadi na matamshi ya usemi. Kuna matoleo mawili ya Amri Kumi yenye tofauti kidogo sana. La kwanza limeandikwa katika Kutoka 20 ya kwanza hadi 17 na la pili katika Kumbukumbu la Torati 5 aya 6 hadi 21. Toleo la pili lililowasilishwa kwa mdomo na Musa kwa Israeli lilitolewa karibu miaka 40 baada ya Sinai, kabla tu ya watu kuingia katika nchi ya ahadi. Mazingira haya yanaelezea tofauti ndogo kati ya haya mawili. Paulo alipofanya muhtasari wa sheria kama upendo, alinukuu kutoka katika maandiko matakatifu. Upendo wa kweli ni jumla ya sheria yote ya Mungu kwa sababu yeye ni Mungu wa upendo. Unaelewaje wazo la Amri Kumi kama udhihirisho wa upendo wa Mungu? Hilo linamaanisha nini? Upendo wa Mungu unadhihirishwaje katika hizo? Mungu atubariki sote na karibu tena.